Je, Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu?
Is Jesus God and the Son of God?
Kwa nini nafundisha ujumbe huu?
Why do I teach this sermon?
Ujumbe huu naufundisha
This topic I'm teaching
kwa sababu kuna mahubiri mengi ya wahubiri
because there are so many teachings of many preachers
na mafundisho mengi ya wahubiri,
and so many teachings of preachers.
lakini wengine ambao tulikuwa tayari tumeshawaamini
But some of them were believed in them that they are servants of God,
kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, lakini wameweza kukengeuka
but they have gone against God.
wakiwa wanapinga kwamba Yesu sio Mungu.
Just opposing Jesus is not God.
Lakini wengine wanapinga
But some of them are opposing
habari ya utatu wa Mungu.
the holiness of God.
Na wanapozungumza hayo,
When they are talking about them,
wale waumini ambao wako kanisani
the believers in the church,
wanashangilia na wanafurahi
they just praising and being happy according to the teachings being taught.
kutokana na mafundisho yanayofundishwa. Sasa katika hali hiyo,
Now, in that situation,
kwa sababu Mungu ametujalia ufahamu
because God, He has blessed you with understanding and knowledge,
na maarifa, sisi kama Pentekoste, sisi kama EAGT, uwanja wa ndege, leo hii tunatoa tamko ya kwamba Yesu ni Mungu
we as the Pentecostal Church, we as EAGT, our airport, today, we are announcing that Jesus is God
na Mungu ni mmoja katika utendaji wa aina kuu tatu:
and God is one in doing three sections:
katika nafsi ya Baba, nafsi ya Mwana na nafsi ya Roho.
in the spirit of Father, in the spirit of Son, and the spirit of Holy Spirit.
Haya hayajatungwa akilini na mtu, yalitoka kinywani mwa Kristo.
This has been not made by human being. Came from the mouth of Jesus.
Na katika wanadamu wote katika ulimwengu huu yuko mwanadamu mmoja tu aliyeishi mbinguni akaja duniani akazaliwa na Mariamu, akaondoa ile hali ya kutokuwa Mungu, ile hali ya kuwa Mungu kwamba ni kitu cha kutoshikamana nacho, akaona aje kwa umbo la mwanadamu ili amtafute mwanadamu.
And all people in this world, there is one man who lived in the heaven, and he came on the earth, and he was born by Mary, and he took off that situation of not being God, that the situation of being God, that is not a thing to abide with him. You see that come in a flesh. You not look for a man.
Hiyo ndio imani ya kweli.
That is a good faith.
Tunapomfuata Yesu Kristo na tunapomwamini Yesu Kristo, ni lazima tumwamini kwa viwango vikubwa, tena vya kiroho, tena visivyokuwa vya kawaida.
When we follow Jesus Christ, when we believe Jesus Christ, we must believe in him in a high level, in a spirit, which is not normal.
Na mimi kama mchungaji wenu ninamwamini Yesu.
And me as your pastor, I believe in Jesus.
Naamini kwamba ni Mungu.
I believe he is God.
Naamini nafsi tatu za Mungu.
I believe in three spirits of God.
Naamini Mungu mmoja.
I believe in one God.
Hallelujah.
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 Kwa hiyo
Therefore,
tunajifunza
we are learning
kama mambo sita hivi ili tuweze kuelewa
like six things in order to understand that what is the intention.
kwamba nini haswa. Sasa jambo la kwanza, tuangalie chanzo chake, chanzo cha Mungu.
The first thing, let's see the source of God.
Chanzo cha Mungu.
Let's see the source of God.
Tunapozungumza habari ya chanzo cha Mungu,
When we are speaking about the source of God,
tunazungumza habari ya kiwango cha mwanadamu
we are talking about the level of human being.
wakati ameanza kusikia habari za Mungu.
When he went to hear the news of God, but God has no source.
Lakini Mungu hana chanzo, maana yeye hana mwanzo wala hana mwisho.
He has no beginning. He has no end.
Yeye alikuwepo kabla ulimwengu haujakuwepo.
He was there before. Before the earth to be there.
Yeye alikuwepo kabla malaika hawajakuwepo.
He was there before. Before the angel to be there, he was there.
Yeye alikuwepo kabla mwanadamu hajakuwepo.
Before human being, God was there.
Yeye alikuwepo kabla vitu vyote havijakuwepo.
Before everything to be seen, God was there.
Yeye alikuwepo. Hizi ndizi hazijakuwepo, migomba haijakuwepo, mahindi hayajakuwepo.
Before everything was there, the branch was not there. Maize was not there.
Yeye Bwana yupo.
Lord was there.
Yeye ndiye chanzo cha ulimwengu.
He is the beginning of the earth.
Ndiye aliyeanza kudesign habari ya ulimwengu
He is the one who created the earth in order
ili aweze kutawala vizuri ulimwengu
to reign or good in the world
kwa upendo wake usiokuwa wa kawaida.
for the eternal love.
Ndiye aliyemfinyanga mwanadamu.
He's the one who created a man.
Tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, tunamwangalia mwandishi Musa, mtu ambaye alipewa ufunuo na Mungu kwa ajili ya kuandika mambo ya muhimu kwa ajili ya miaka.
When we read in the book of Genesis, chapter 1 and verse 1, we see the writer Moses, the one who was governed the revelation by God, in order to write very still, Moses was not there because of those years.
Kwa mantiki
Because of that,
hiyo Ni kwamba Mungu alimfunulia Musa,
If God revealed to Moses,
akaandika habari za mambo ya kale.
he wrote about the old things.
Biblia inasema hivi, 1:1 Mwanzo
The Bible says, Genesis 1:1,
inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
it says, in the beginning, God created heaven and earth.
Na Mungu
And the same God, and the same God.
huyo, ukiendelea kusoma mistari ile hata miwili mpaka mitatu,
If you keep reading down the scriptures,
inazungumza habari ya mwanzo wa kuumba, lakini hatuna mwanzo wa Mungu.
it's talking about the beginning of creation. But you have no the source of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnaelewa vizuri?
You understand very well.
Hatuna mwanzo wa Mungu, lakini kwa ufahamu wa kibinadamu tuna mwanzo wa kwanza kusikia habari ya Mungu, kwamba hapo mwanzo aliziumba mbingu na nchi.
God has no source. But for human being understanding, is the source of heading the information of God. That in the beginning, He created the heaven and the earth.
Hicho ndio kiwango cha mwanadamu kuanza kujua habari ya Mungu.
That is the level of understanding God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tangu kipindi cha kwanza, habari ya Ibrahimu,
From the beginning, the story of Abraham, the story of Isaac, the story of Jacob,
habari ya Isaka, habari ya Yakobo, hao walianza kusema na Mungu, na kwa imani walijua kwamba Mungu yupo, na kuna mambo ambayo huyo Mungu aliyatamka na kwenye maisha yao yalitokea, wakaamini ya kwamba Mungu yupo.
they spoke with God by faith. They knew God was there. And there is something God said, and it happened in their life. They believed that God is there.
Musa wakati amekuja, Mungu anampa ufunuo wa kuandika kitabu cha Mwanzo.
Moses, when he came, God gave him revelation to write the book of Genesis.
Anaanza kusema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
He started saying, in the beginning, God created the heaven and the earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu sio jitu fulani, sio jiwe fulani tu, sio jambo, sio yani kama dubwana dubwana fulani tu.
So God is not such a thing. It's not a stone. It's not like a such a star.
Hapana.
It's Lord.
Mungu ana mfano.
God has no an example.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi
Therefore, God, who created the heaven and the earth,
ni Mungu ambaye yani maana yake amani, yani sio nguvu, kwa sababu ukisema Mungu unazungumza habari ya nguvu.
so it's not like a certain power.
Yani sio tu nguvu tu fulani tu ambayo huielewi, lakini alijionyesha kwamba yeye ni nafsi.
You have to understand. But he showed us the spirit.
Wakati wa kuumba akasema
When he was creating, he said that.
kwamba iwe nuru,
He said that, let there be light.
ikawa nuru.
And it was.
Akasema kwamba
He said, the spirit, my spirit, let it hover upon the surface of the water.
roho yangu itulie juu ya vilindi vya uso wa maji, na kuna jambo lilitokea.
And something happened.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo watu hata hapo zamani
So even the beginning, when they believed in God, their life changed.
walipoanza kumwamini Mungu, maisha yao yalibadilika, kila kitu kilibadilika.
Everything changed.
Lakini walitembea kama mtu na rafiki, wakiwa na ushirikiano naye.
But they moved like a person with a friend, with a combination together.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ukisoma kwenye Yohana sura ya 17 mstari wa 3,
If you read in the book of John, it says,
inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu,
and this is the eternal life,
wakujue wewe Mungu wa pekee
that they should know you, the only God, the true God,
wa kweli, na Yesu Kristo
and Jesus Christ that you sent.
uliyemtuma. Maneno haya anayasema Yesu.
This word is said by Jesus.
Anasema wakujue wewe Mungu wa pekee.
He said, let them know the only God.
Mungu wa pekee, sio miungu watatu.
The only God. Not two gods, not three gods, but one God in three spirits.
Ni Mungu katika nafsi tatu za utendaji wake, kama neno na roho.
In doing. It's like word and spirit.
Na yeye kama Baba ambaye ni mtamshi, alikuwa anatamka neno, alikuwa anaenda anafanya
And himself as a father, who is the spoker. He was saying, and that the word was happening according to what he wished.
vile ambavyo Baba anataka. Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya uso wa maji,
The Spirit of God hovered upon the surface of the water,
maji yakagawanyika, mengine yakaenda juu, mengine yakaenda chini, kama vile ambavyo Baba alitaka.
and the water parted. Others went up and others down. Like Father said, all these three spirits, they are doing the same thing with the same agreement, but it's the same God.
Wote hawa nafsi hizi tatu zinafanya kazi moja yenye makubaliano mamoja, lakini ni Mungu mmoja. Kwa hiyo Wakristo tunamwamini Mungu mmoja aliyeziumba mbingu na nchi.
So Christians, we believe in one God who created the heaven and the earth.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo hatuamini miungu watatu, lakini tunaamini Mungu mmoja katika nafsi ya Baba, katika nafsi ya Mwana na katika nafsi ya Roho.
So we don't believe in three gods, but we believe in one God. In the Spirit of Father and Son and the Holy Spirit.
Hiyo ndio Mungu mwenyewe alijitukuza.
That is God himself.
Kwa hiyo
He glorified himself in that.
kabla ulimwengu haujakuwepo, Mungu alikuwepo.
Before the earth to be there, God was there.
Kabla ulimwengu haujakuwepo, Neno alikuwepo.
Before the creation of the world, the Word was there.
Kabla ulimwengu haujakuwepo, Roho alikuwepo.
Before the earth, the Holy Spirit was there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kubadilisha maneno ya Mungu.
There is no any human being who can change the word of God.
Na huyo anayebadilisha maneno ya Mungu alaaniwe.
The one who changed the word of God will be cursed.
Asipokutana na Mungu akatubia uovu wake, hana maisha ya kuishi, maana atakuwa amekataliwa kabisa.
If not meet God and repent his evils, he has no long life. He will be rejected before God.
Kwa nini nahubiri habari hii?
So why I'm preaching this sermon?
Usije ukachukuliwa na fikra potofu za kishetani.
Not be taken with the evil ideas.
Kama kanisa la EAGT uwanja wa ndege, tunamwamini Mungu katika nafsi tatu.
As a church, EAGT Airport, we believe in God in three spirits.
Pigie Bwana Yesu tena makofi.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na hata hapo zamani watu walipoangalia ulimwengu na kuona viumbe vyote, hapo ndipo walipotambua ya kwamba kuna Mungu.
Even the beginning, when people look on the earth and see all creatures, and there they understood that is God.
Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Warumi
Let's have a look on the book of Romans chapter 1,
sura ya kwanza mstari wa 19 hadi wa 20.
verse 19 to verse 20.
Yaandika hayo maandiko.
Write these scriptures.
Biblia inasema hivi, Warumi sura ya kwanza
The Bible says, Romans chapter 1, verse 19 to verse 20.
mstari wa 19 hadi wa 20. Kwa kuwa mambo ya Mungu
Because that which may God, that is God manifest.
yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia, kwa sababu mambo yake
They have been manifested in them. For God has showed, because for the things which is not invisible, since the creation of the earth,
yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
are seen and to be understood by his doing, by the eternal power and his creation. Even those who have, the one who have no excuses.
Kwa hiyo unaona hapa kwenye kitabu cha Warumi kulikuwa kuna watu kama wanaoibuka hivi karibuni, kama wanaozungumza leo kwenye mitandao.
So you see here, in the book of Romans, there were people like you them you see right now, like the ones that are talking today.
Hata huko zamani kipindi cha mitume walikuwepo watu kama hao.
Even there in the beginning, during the apostles, there was the same people.
Anasema kwamba kwa sababu walisikia hizi habari, wakati mwingine wakazisoma,
He says, because he heard this news, sometimes they read them.
hawatakuwa na udhuru.
They will have no excuse.
Lakini pia unaweza ukasoma kwa faida yako sura ya 17
But also you can read for your benefit. The chapter 17,
23 hadi 27.
23 to 27.
Utaona hapo. Kwa hiyo unaona hapo Biblia inasema kwamba kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao,
You will go through there. So as the Bible says, that because the things of God which are invisible, they believed in God, they served him, but
waliweza kumwamini Mungu wakatumika, lakini wanageuka
they go against him
kwa sababu wamewekwa upofu
because they have been blinded by the devil.
na shetani. Ukiwa na akili nyingi
If you are so much skillful, and you look by yourself that you are so much skillful, and people praise you that you are so much skillful, if you not be humble, you will be lost.
na ukajiona una akili nyingi na watu wakakwambia una akili nyingi, usipokuwa mnyenyekevu unapotea. Unapotea kwa sababu utakuwa juu ya neno la Mungu na utataka kutafsiri neno kama unavyotaka wewe.
You will be lost. Because you will be above the word of God. And you want to interpret the word according to your wish.
Na kama mtumishi wa Mungu uwe makini kwamba kulijua neno la Mungu, lisome neno la Mungu, litafakari neno la Mungu, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu.
As a servant of God, you have to be careful that to understand the word of God and to read the word of God, to meditate the word of God. Be humble before the hand of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hilo la msingi na linafaa sana kwenye maisha yako.
That is very important. And it is very good.
Kwa hiyo tunaona watu wa zamani
So we see ancient people, they have no excuses.
hawana udhuru, lakini jina la Yesu Kristo tulitambue.
But the name of Jesus Christ, we should understand it.
Jina la Yesu
The name of Jesus,
lilikuwa ni jina la kawaida la Kiyunani.
it was a normal name of Jews.
Ni jina la kawaida la Kiyunani.
It was a normal name.
Jina hili likiwa sawa na jina la Yoshua.
This name was the same with the name of Joshua
katika Agano Jipya kwa Kiebrania.
in the New Testament in Hebrews.
Kwa hiyo Waebrania wa sasa
So the Hebrews of today,
wanamuita Yesu Yeshua.
they call Jesus Yeshua.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini katika Agano la Kale
But in the Old Testament,
lina tafsiri ya jina la Yahweh.
it is translated as Yahweh.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yahweh ambayo imetoka kwenye Yoshua kwenye eneo la Kiebrania, likiwa Yahweh na Yeshua
Yahweh, which comes from Yeshua, the word of Hebrew. Yahweh and Yeshua, which means
likiwa na maana ya Mwokozi wetu.
our Savior.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na linaonekana kwamba hili jina linafaa kwa ajili ya Yesu aitwe Yesu.
And at the same, this name, it is suitable for Jesus to be called Jesus.
Hallelujah.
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 Waliangalia jinsi ya kuzaliwa kwake, jinsi Mariamu alipata mimba, jinsi ujumbe wa malaika ulishuka kwa Mariamu.
They look at how he was born, how Mary was conceived, how the message from them came to Mary.
Wakasema huyu,
And they said this.
neno linasema kwamba atakuwa mkombozi,
The word said he will be the Redeemer.
atawaokoa watu na dhambi zao.
He will save people with their sins.
Ndio maana akaitwa Yoshua au Yeshua au Yahweh.
That's why he was called Joshua. Oh Yeshua. Oh Yahweh.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo watu inasema kwamba ataokoa watu wake, yani ikiwa ina maana yani watu wa Yahweh,
He will save his people. Meaning the people of Yahweh.
na atawaokoaje kutoka katika dhambi zao.
How he will save them from their sins.
Na aliyekuwa na sifa ya kuokoa
And he was the one who's supposed to save.
alikuwa ni Yesu mwenyewe.
It's only Jesus himself.
Kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21,
In the Matthew verse 1, chapter 1 and verse 21.
Mathayo 1:21
Matthew 1, verse 21.
inasema, naye atazaa mwana,
He said, and he shall bring forth a son,
nao watamwita jina lake Yesu.
and they shall call his name Jesus.
Jina lake Yesu.
His name Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye
Because
ndiye atakayewaokoa watu wake
he will save his people from their sins.
na dhambi zao. Biblia yako inasemaje?
What does your Bible say?
Nimesoma sawa au umesoma vingine?
Am I correct or wrong?
Atawaokoa watu wake
He will save his people from their sins.
na dhambi zao. Imeandikwa watu wa Mungu
It's been written, men of God.
au imeandikwa watu wake?
It's written his people.
Watu wake na dhambi zao.
His people and their sins.
Sisi ni watu wa Yesu.
We, the people of Jesus.
Maandiko yanasema katika utendaji, yeye alikuwa stadi wa kazi hata wakati wa kumuumba mwanadamu.
The Bible says according to his doing, he was skillful in doing and in creating of human being.
Yesu ni mikono ya Mungu, neno la Mungu, ni tamshi la Mungu.
Jesus, he is the hands of God, the word of God, the saying of God.
Huwezi ukamweka Baba pembeni
You cannot put Father aside and Jesus aside.
ukamweka Yesu pembeni. Maneno hapa ya Mungu yanasema, tazama bikira atachukua mimba,
The words of God here, it says, look, the virgin will conceive and he will give birth to the son, and they will call his name Jesus, because him,
naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
he will save his people from their sin.
Mstari wa 23
Verse 23.
inasema, tazama bikira atachukua mimba,
Behold, the virgin shall be conceived,
nao watamuita jina lake Emmanuel,
and they shall call his name Emmanuel, which means
yaani Mungu pamoja nasi.
with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwenye Mathayo 21.
In Matthew 21.
Kwenye Mathayo 21, alafu nimesoma Mathayo 23.
In Matthew 21 and verse 23.
Tazama bikira atachukua mimba,
Look, the virgin will conceive,
naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel.
and he will give birth, and they shall call his name Emmanuel,
Emmanuel ina maana ya kwamba Mungu yu pamoja nasi.
meaning God with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambayo jina hilo lilikuwa ni jina pia la Kiyunani.
That name was the Jewish name.
Lilikuwa sawa na neno la Kiebrania Masihi.
Was the same as the name of Hebrew, Messiah.
Masihi likiwa lina maana ya mpakwa mafuta,
Messiah means he's the anointed of God, a special person.
mtu maalum. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haya maandiko yote mtu akisoma alafu hata hana akili ya kuweza kuelewa kwamba huyu ni nani,
This all scripture, if you read, and you have not to understand who is God,
Ni kwamba basi Yesu yuko karibu anakuja.
It means God is about to come.
Haleluya.
Hallelujah.
Mathayo 22
Matthew chapter 22,
42 hadi 46.
44 to 46.
Mathayo 22
Matthew chapter 22, 42 to 46.
42 hadi 46. Yesu aliwauliza Mafarisayo swali.
Jesus asked the question to the
Mathayo 22.
Matthew chapter 22.
Ngoja nisome. Nilikuwa nimeandika ili usome wewe hapo, lakini ngoja nilisome kabisa. Mathayo 22 mstari ule 42 hadi 46
Matthew chapter 22, verse 42 to verse 46.
inasema hivi. Inasema ni mwana wa nani? Wakamwambia ni wa Daudi.
What do you think? Who the son is he? They said of David.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana
He asked them, how does David speak call him Lord, saying?
akisema, Bwana alimwapia Bwana wangu,
They said, the Lord said unto my Lord,
uketi mkono wangu wa kuume
sit down on my right hand
hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
till I make your enemy under your footstool.
Basi Daudi alimuita Bwana,
If David then called him Lord,
amekuwaje ni mwanawe?
how he is son?
Wala hakuweza mtu kumjibu neno,
And no man was able to answer his word.
wala hakuthubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno tena.
Neither does any man from that day force him and more question.
Anasema nyinyi mnasema kwamba mimi ni mwana wa Daudi,
He said, you said I'm the son of David.
lakini Daudi anasema kwamba
But David is saying,
uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini yako.
set on my right hand till I make your enemy under your footstool.
Kwa nini alimuita Bwana wakati ni mwanaye?
Why he called him Lord? Because he is his son.
Haleluya.
Hallelujah.
Mafarisayo hawa
The Pharisees,
walikuwa na akili kama za watu ambao ni wapumbavu wa siku hizi za leo.
they have the same brain like the stupid ones.
Yaani wahubiri ambao walihubiri habari za kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu,
The preachers who preach Jesus the Son of God, and they preached it with all power.
wakahubiri kwa nguvu zote, lakini leo hii wanageuka kwa sababu wamechanganyikiwa,
But today they are against because they are mad.
kwa sababu wameenda kufuata akili zao
Because they are looking for their mind and their intentions.
na nia zao. Washindwe kwa jina la Yesu.
Let them fall in the name of Jesus.
Kama mstari wa 46 inaposema kwamba wala hakuweza mtu kumjibu neno, wala kuthubutu mtu yeyote
At the verse, and there was no man to answer him a word, even just any man from ask him anything.
kumuuliza neno tena. Na leo washindwe kwa jina la Yesu.
And today they should fail in the name of Jesus.
Kama kuna nguvu ambayo iko nyuma yao kwa ajili ya kudhoofisha Ukristo, washindwe na walegee kwa jina la Yesu.
If there is any power behind, in order to bring them and be weak in the name,
Wanyamazishwe vinywa vyao kwa jina la Yesu.
shut their mouth in the
Wafungwe vinywa vyao kwa jina la Yesu.
let their mouth be shut in the name.
Na wasithubutu kwa ajili ya kufanya hivyo katika jina la Yesu Kristo.
Let them not dare doing that. In the name of Jesus,
Tunatakiwa tuwakemee watu hawa ambao walikuja kama waamini, walikuja kama Wakristo, lakini wamegeuka na kuhubiri kitu kingine.
we should rebuke them. Those who came like believers, like Christians, but they have gone against and they preach another thing.
Wameishiwa na wamefilisika,
They are bankrupt and they are done.
na hawana nafasi ya kuwageuza watu wa Mungu.
And they have no chance to turn.
Kwa jina la Yesu hutageuzwa, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, will never be.
Naamini ujue ukweli huu siku hii ya leo, hutageuzwa.
To understand the truth of today, it should not be turned.
Bwana atakusaidia na kukupa akili na hekima ili uweze kuwa sawa na uweze kujisimamia vizuri.
God will help you and give you knowledge in order to understand, to get and stand on yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusome Waebrania sura ile ya kwanza mstari wa kwanza. Waebrania 7 mstari wa kwanza. Waebrania sura ile ya 7 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema hivi, uangalie tu hapo habari ya Yesu. Mstari wa kwanza.
Hebrews chapter 7 verse 1.
Inasema, kwa maana Melkizedeki huyo
For this Melchizedek, king of Salem,
mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme,
the priest of the Most High God, who met Abraham, returning from slaughtering of the king, and blessed him,
akambariki, ambaye Ibrahimu
whom Abraham
alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
gave a tithe a part of all.
Tafsiri ya jina lake la kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
The interpretation of the first name is the king of righteousness and the king of Salem, which means king of peace.
Hana baba,
Has no father, has no mother, has no parents,
hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake
having neither the beginning of the days nor the end of life,
wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu.
but made like unto the Son of God, abides a priest continually.
Huyo adumu kuhani milele. Haleluya. Mstari wa 4.
Hallelujah.
Angalia jinsi mtu huyo
Now consider how great that man, how was the great
alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara.
who Abraham, our father, gave him the tithes of spoils.
Ibrahimu alipokuwa ameshinda vita, wakati anarudi akatokea Melkizedek.
When Abraham conquered the world, when he was coming back, Melchizedek,
Maandiko yanasema kwamba mfalme wa Salemu,
the king of Salem, his character, without father, without son, has not the beginning of his days.
sifa yake hana baba wala hana mwana, hana mwanzo wa siku zake. Hili andiko limenukuliwa na mwandishi.
This scripture has been noted with the author
Alikuwa anazungumzia habari ya kipindi hicho cha Ibrahimu, lakini katika tafsiri andiko hilo lilikuwa linamwakilisha mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
talking about the time of but in a translation, in that scripture, was representing the Son, who is the Jesus Christ.
Yesu Kristo ni mfano wa Melkizedeki,
Jesus Christ, the King of Melchizedek.
mtu ambaye hana mwanzo wala mwisho. Yesu akasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Jesus is saying, I'm Alpha and Omega, the beginning and the end.
Pigie Bwana Yesu tena makofi.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Sasa mpaka hapo
Now, until now,
umeweza, lakini kuna mambo mengi hapo ambayo nimeweza kuzungumza.
and I've spoken a lot of things there.
Lakini tuje kwenye namba 3.
Let's go to number 3.
Uchambuzi wa manabii wa zamani na waandishi.
The analysis of the prophecies and the scribes.
Hey,
A.
uchambuzi wa manabii
The analysis of the prophets
na waandishi wa Agano la Kale.
and the scribes of the ancient.
Biblia inasema hivi kwenye Petro wa kwanza
The Bible says in First Peter,
sura ile, Petro wa kwanza,
the First Peter
sahau hapa. Okay. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza
and chapter 1,
kuanzia mstari ule wa 10
from verse 10
mpaka 12.
to verse 12.
Biblia inasema hivi, katika habari ya wokovu huo
The Bible says, of which salvation the prophets
manabii walitafuta tafuta
has inquired
na kuchunguza chunguza,
and searched diligently,
ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
who prophesied of the grace that should come unto you.
Wakatafuta ni wakati upi,
They searched what time
na wakati wa namna gani
and which time
ulioonywa na Roho wa Kristo
that the Spirit of Christ was who was in them,
aliye ndani yao, ambaye
which
alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo
testified beforehand the suffering of Christ
na utukufu utakaokuwa baada ya haya.
and the glory that should follow.
Haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa 12 anasema hivi, wakafunuliwa
Verse 12 was revealed
ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe
that not on themselves, but on us
bali kwa ajili yenu walihudumuo katika mambo hayo,
they did minister the things which are now
ambao sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri
reported unto you by them that preached the gospel to you,
ninyi injili ya Roho Mtakatifu.
The Holy Ghost
aliyetumwa kutoka mbinguni.
sent down from the heaven.
Mambo hayo malaika
Therefore,
wanatamani kuyachungulia.
they wish to understand.
Inasema wakatafuta tafuta
It says they searched diligently
habari hizi za wokovu, habari hizi za Yesu,
the salvation, the news of Jesus,
nyakati atakazotokea.
when he will follow.
Hata wao walikuwa wanazitamani,
Even them they were wishing,
walikuwa wanaomba kwamba waishi mpaka nyakati hizo
they were praying to live until those days in order to live with God in the earth.
ili wapate kuishi na Mungu duniani. Lakini kwa sababu kuna siku za kukoma za mwanadamu
Just because the human being has an end, they didn't.
hawakuweza. Ukisoma maandiko, hata Ibrahimu mwenyewe alitamani kuishi nyakati hizo za Kristo, lakini alizitamani kwa kuzisikia tu.
When you read the scriptures, even Abraham himself, he wished to live in those days of Christ. But he wished by hearing.
Itakuwa vipi?
How shall it be?
Kipindi hicho itakuwaje?
How shall it be in that time?
Mungu kushuka na kukaa na wanadamu, itakuwaje hiyo?
God to come down and to sit with people. How shall it be?
Manabii walitafuta hizo habari, lakini hazikufunuliwa.
The prophet searched, but it was not revealed.
Lakini Yesu Kristo ndiye aliyezifunua, ndiye aliyejifunua, ndiye aliyetuambia habari ya Mungu, akatuletea mambo ya mbinguni.
But Jesus Christ revealed them. He revealed himself. He's the one who told us about God. He brought out the stuff of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Hizo zamani walikuwa wanatafuta kama kupapasa papasa, na walikuwa ni watu wachache waliofanikiwa kutembea na Mungu.
In those times, they searched directly. There were a few of them who managed to work with God.
Lakini nyakati hizi kila mtu anayemwamini Yesu anafunuliwa na kujua habari za Yesu.
But these times, everyone who believed in Jesus, will be revealed. And to understand the gospel of Jesus.
Soma neno la Mungu, utamjua Mungu vizuri.
Read the word of God. You will understand well God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini pia Agano la Kale,
Also in the Old Testament,
kwenye B hapo, Agano la Kale hawakuweza kutenganisha
they were not able to separate between God
baina ya Mungu na nguvu ya uumbaji.
and the power of creation.
Ndio maana tunapozungumza habari ya nguvu ya uumbaji
That's why when we talk about the power of creation in the Old Testament, in the New Testament,
katika Agano la Kale, katika Agano Jipya tunaona hali ya nafsi za utendaji zikiwa tatu.
we see the spirits of creation in three terms.
Kwa uwazi huu wa utatu
For in these three spirits,
ni Agano Jipya.
it is the New Testament.
Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania inasema Agano la Kale
If you read the book of Hebrews, it said the Old Testament
limekuwa kuukuu, li karibu kutoweka,
has been old in order to be vanished.
lakini Agano Jipya ndio maisha ya Mkristo, ahadi za Mkristo kumjua Mungu vizuri.
But the New Testament is the life of a Christian, the promises of a Christian to know God well.
Ni sisi tuna nafasi hiyo.
So we have that chance.
Ni lazima kumwamini Bwana wetu na Mungu wetu.
We must believe in our Lord and in our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kwenye ile Mwanzo 1-3 inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
So in the beginning, 1 up to 3, it says, in the beginning, God created the heaven and the earth, and the earth was without form and void, and the darkness was upon the face of the waters,
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
and the Spirit of God moved upon the surface of the water.
Mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Verse 3, and God said, let there be light, and it was.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunaona habari ya uumbaji.
So we see the thing of creation.
Ukisoma hapo utaona jinsi ambavyo Roho wa Mungu alishiriki kwenye uumbaji.
When you read there, you will see how the Spirit of God just was in the creation of the Word of God was in the creation, and the Father was in the creation.
Neno la Mungu lilikuwa kwenye uumbaji na Baba akiwa kwenye uumbaji. Haleluya.
Hallelujah.
Ayubu
Job
kwenye 33 mstari wa 4.
33,
33 mstari wa 4.
33 and verse 34.
Wa 4, mstari wa 4. 33 mstari wa 4.
Job 33 verse 4.
Inasema Roho ya Mungu
The Spirit of God
imeniumba
has created him,
na pumzi ya Mwenyezi Mungu
and the Spirit of the Lord,
hulipa uhai.
there is life.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi Mungu hunipa uhai.
God, the Spirit of God created me, and his life give me life.
Zaburi 33 mstari wa 6
In Psalm 33 verse 6, the Bible says, for the word of God, the heaven was created, and all his army, for his breath of his mouth.
inasema hivi, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo unaona hata wacha Mungu wa kipindi hicho wanaweka mambo kwamba Mungu ni mmoja, lakini anazungumza kitu fulani.
So you see, even the servant of God of those time, they put things that God is one, but he speaks about a certain thing.
Anasema roho ya Mungu iliniumba.
He said the Spirit of God created me.
Tunaelewa hapa jamani?
Do we understand?
Tunaelewa Kiswahili vizuri hapa?
Do we understand the word Swahili?
Yaani mimi hapa naitwa Theobald
I, myself, I call Theobald
au Musa huyu.
or Moses.
Bila kusema Musa ameniumba,
Without saying Moses created me,
niseme roho ya Musa imeniumba.
I say the Spirit of Moses created me.
Ni ufahamu wa kumwelewa Mungu kwenye uumbaji.
It is an understanding to understand God in creation.
Na mambo haya wanaojua ni watu wa rohoni, waliotunza usafi na utakatifu.
And these things who understand as the people in spirit, who are holy and pure.
Tunapokuwa tunasoma neno la Mungu tunapata kufunuliwa.
When we are reading the word of God, we get revealed.
Lakini eneo lingine,
But on another part,
tunapoangalia kuhusu Injili ya Yohana
when we look on the Gospel of John,
kuanzia ile sura ya kwanza,
starting from chapter 1,
inasema hivi, Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 4.
it says, John chapter 1 verse 1 to 4.
Tuangalie jinsi ambavyo ya ufahamu ambao umeongezeka.
Let's see how understanding has increased.
Mungu alizidi kufunua
God kept revealing for those who loved him.
kwa wale wampendao. Kwa hiyo inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
It says, in the beginning there was a word, and the word was with God, and the Word was God.
Neno hilo hilo lilishuka tumboni mwa Mariamu.
The same word came in the womb of Mary, and Mary was conceived.
Mariamu akapata mimba. Maandiko yanasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Mariamu akapata mimba akiwa na sifa ya bikira, akiwa ametunza usichana wake, hajawahi kukaribia na mwanamume yoyote, akiwa ni mcha Mungu.
The scripture says, for the power of the Holy Spirit, Mary was conceived, who with the character of the virgin, who kept his virginship. He never met a man. He was the servant of God.
Na hata maandiko yanasema akiwa ametoka hekaluni, ghafla akamwona malaika, akamwambia umepata neema,
Even the scripture says, when he was coming from the chapel, immediately he saw an angel. He told him, you are blessed.
umepata neema.
You are blessed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
You will conceive for the power of the Holy Spirit.
Mariamu alibeba mimba kwa neno la Bwana.
Mary, he conceived by the word of God.
Neno la Bwana lilishuka kwenye tumbo la Mariamu.
The word of the Lord came in the womb of Mary.
Na hii inadhihirisha ya kwamba Mungu jambo lake lolote analolitaka linakuwa.
And this is manifest that God, if he wants anything, happens.
Ikiwa Mungu anashindwa kuweka kitu kwenye tumbo la mtu akazaliwa mtu ambaye anayemtaka, basi huyo sio Mungu.
If God can put something in the womb of person and born a person whom he wants, that's not a God.
Mungu anaweza.
God is able.
Mungu alitafuta manabii, alitafuta mitume, akasema ni nani atakayekufa kwa ajili ya hawa watu?
God looked for the prophets, the apostles, and asked who will die for the people.
Nimetumia kafara za mbuzi, nimetumia kafara za kondoo, nimetumia kafara za ng'ombe kwa ajili ya kuwasamehe wanadamu, lakini kila itopo leo bado dhambi inafanyika.
I've sought the goats, even the sheep, even cows. He wants to forgive the people. But every day, sin is still well.
Mungu akatafuta mwanadamu,
And God looking for a person.
akaanza kuangalia mitume, akaanza kuangalia manabii, akaanza kuangalia waonaji.
He started searching for the prophet. Even the prophet. Even the seer.
Hakupata mkamilifu aliyezaliwa tangu akiwa tumboni mwake akiwa mkamilifu, mwenye sifa ya kumwaga damu isiyokuwa na hatia.
But there's no one who is perfect. Who was born from the womb. Who was perfect from the womb. With the character to shed blood, which is innocent.
Kwa maana nyingine, dhambi ilipozidi ulimwenguni
In the other meaning, when the world was full of the sin,
na Mungu anatafuta jinsi ya mwanadamu kusamehewa dhambi,
and God searched how he will forgive the sin,
alikosekana mwanadamu mwenye nafuu.
there was no any person.
Wanyama wakawa na nafuu.
Even the goat was okay.
Ndio maana ng'ombe alitumika akiwa na nafuu, mbuzi alitumika akiwa na nafuu, njiwa alitumika akiwa na nafuu.
That's why the cow was used. Goat was used.
Even the dog was used because they were okay.
kwa ajili ya Mungu afunike dhambi ya mwanadamu, ili Mungu asimwangamize mwanadamu milele.
Because God to cover the sin of human being. In order God not to punish a human being, God used the animals.
Bwana akatumia wanyama, lakini angalizo lake Mungu, jinsi alivyokuwa anaangalia mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, alikuwa anaangalia mtu mkamilifu mwenye sifa ya kuzaliwa na kukua bila dhambi.
But the warning of God, when he was searching everywhere, he was looking for the perfect person who has the character of being born and to grow without sin and to be seen.
Hakuonekana. Alichungulia kwa Ibrahimu.
He searched to Abraham.
Ibrahimu akaonekana na makosa.
Abraham, but he was imperfect.
Akaangalia kwa Musa, akaangalia kuna makosa.
Even to Moses, he was imperfect.
Akaangalia kwa Yeremia, akaona kuna makosa.
Even to Jeremiah, he was imperfect.
Akaangalia kwa Isaya, akaona kuna makosa.
Even to Isaac, he was imperfect.
Akaona kwamba pamoja kwamba hao watu walitubia dhambi zao, lakini sifa ya mtu unayemtafuta sio aliyetubu, aliyezaliwa tangu tumboni mwa mama yake.
You see, even people repented their sin, but the character of the person you need, not is the one who repented, the one who was born from the womb with mother,
Alikosekana mwanadamu mwenye sifa, kwa sababu Mungu alikuwa anatafuta mtu wa kumkomboa mwanadamu atakayekufa kwa ajili ya wanadamu.
but the lacking a person with the character, because God was looking for a person who will redeem a human being, who will die for the people.
Alikosekana mwanadamu.
There was no that person.
Hata tunaposoma habari za Enoko,
When we read about the news of, even he was taken by God, but also he was living in a mistake.
pamoja kwamba alikuwa amenyakuliwa na Mungu, lakini pia bado alikuwa ameishi kwenye makosa. Hata kama tukimwangalia Elia, pamoja kwamba alinyakuliwa na gari ya moto, lakini bado alikuwa na udhaifu wa kibinadamu.
Even if we look on Elijah, even if he was taken by the car of fire, but he was imperfect.
Yesu pekee aliyezaliwa na Mariamu, yeye ndiye mwenye sifa.
Jesus only, who was born by Mary, he the one with character.
Hakufanya dhambi tangu anazaliwa, anaishi duniani, na huyo ndio mwenye damu ya pekee yenye sifa mbele za Baba, ambayo ikimwagika
He was not a sinner since he was born. He lived on the earth. And he's only one with the blood, with the character before Father, which is shedded.
wokovu unaonekana kwenye mataifa.
The salvation will be seen in the nations.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko hapa kwa sababu ya kifo cha Yesu.
We are here because of the death of Jesus.
Kama sio kifo cha Yesu, hatungeonana,
If it's not a death of Jesus, we should not meet here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ni muhimu tukaweza kuelewa vitu kama hivyo.
So it is very important to understand these things.
Pia tunapoangalia kuhusu Injili ya Yohana
Let's look on the Gospel of John.
mpaka 4, tunaona habari ya sifa. Anasema kwamba huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye.
We have seen the character of the Word. In the beginning, Word was there.
Alikuwa anazungumziwa Yesu.
And he knew Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tuendelee kwenye nafasi nyingine inayofuata.
Let's go on another section.
Kwa hiyo kwenye D inasema hapo mwanzo mambo yalikuwa yamefichwa,
So he said in the beginning, matters were hidden, but through the gospel will be revealed.
lakini kupitia Injili yanakuwa wazi. Kama tuliposoma kwenye Yohana sura ya kwanza, ukisoma pia kwenye ule mstari wa 14 pale chini,
As we have read to the John chapter 1 up to verse 14,
unaona jinsi ambavyo Yesu Kristo alifanyika mwili.
you will see how Jesus came in a flesh.
Kwa hiyo hakuwa tu mwili wa kuzaliwa na baba na mama wa duniani, alifanyika mwili, aliuvaa mwili wa mwanadamu ili aseme na wanadamu.
He was not only the flesh to be born by the father and the mother in the world. He became a flesh. He covered the flesh of a human being in order to speak with people.
Alivaa mwili wa mwanadamu ili afe pale msalabani.
He covered it with the flesh in order to die on the cross.
Alikuwa Yesu ambaye ni Mungu kamili.
He was Jesus, who is the complete God.
Ana sifa mbili, mwanadamu kamili kupitia ule mwili, lakini Mungu kamili kupitia ule mwili.
He has two characters: a complete human being through the flesh, and the complete God through the flesh.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwenye asili ile ya kiroho.
In the nature of the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Yohana 8 mstari wa 58 mpaka 59 utasoma. Mimi nimesoma tu kwa uchache, nimeandika tu kwa uchache.
John 8, verse 15 to
8:58 na kwenda mpaka 59 inasema Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, Ibrahimu asija kuwepo, mimi niko.
Jesus said, verily, verily, believe. Abraham, if he was not there, I would be there.
Maneno hayo anasema Yesu.
That word is spoken by Jesus.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, Ibrahimu hajakuwepo, mimi Yesu nipo.
Jesus spoke unto them, verily, verily, I spoke to you. Abraham was not there. I, Jesus, I was there.
Una wasiwasi na uungu wa Yesu? Kanisa, una wasiwasi na uungu wa Yesu?
Are we doubting of the Jesus creation?
Ibrahimu wa Agano la Kale, tena mwanzo mwanzo wa ulimwengu,
Abraham of the Old Testament, in the beginning of the earth,
Yesu anasema kwamba huyu kabla hajakuwepo mimi nipo.
Jesus said, him before being there, I was there.
Usihubiriwe injili nyingine ya kigeni.
Don't be preached a new gospel.
Ukisikia mahali popote ikatae.
If you hear anywhere, reject it.
Mwambie huyo mhubiri umechanganyikiwa.
Tell the preacher you are confused.
Mwambie umekata tiketi ya kuzimu na utakataliwa, maana huna akili.
Tell him you are going to hell and you will be rejected because you have no mind.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu hao inabidi tuwakatae kweli kweli.
Those people, we should sincerely reject them by preaching.
Tunawakataa kwa kuhubiri, tunawakataa kwa kuwaambia, tunawakataa hata kwa sura zao.
Even by their faces, we reject them.
Yohana 5:18.
John 5 verse 18.
Ukisoma hapo inazungumza habari ya Yesu, anazungumzia habari ya kwamba hukumu yote anayo Yesu.
If you read there, it speaks the all judgment. He is in him. It is in him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini pia Yesu anasema kwamba mimi na Baba tu moja.
But also, he says, me and Father, we are one.
Lakini Yohana 10:30 hadi 35
But John 10, 30 to 35, it says, and Jesus says to them that you are the gods.
inazungumza na Yesu anawaambia hao kwamba ninyi ndinyi miungu. Sasa kama mwanadamu
If a human being,
ana asili ya uungu ndani, unakuwaje na wasiwasi wa mtu kutoka mbinguni original?
he had the nature of God in him, why are you doubting with the person from the heaven?
Hallelujah.
Hallelujah.
Maandiko yanasema kwamba ninyi ndinyi nini?
The scripture says, you are the gods.
Miungu. Hata kwenye Zaburi kuna andiko linasema kwamba ninyi ndinyi nini? Miungu.
You are the God.
Yesu hapa alikuwa na nukuu tu.
Jesus here, he was nothing.
Kama sisi tunapomwamini Yesu Kristo tuna asili ya uungu ndani mwetu katika roho, kwa nini Yesu asiwe Mungu?
As we are believing in Jesus Christ, we have the nature of the creation in the spirit. Why just should not be God?
Yaani ajabu ni ipi?
What is wonderful?
Yaani mtu anayezungumza hivyo ni kwamba mtu amechanganyikiwa.
The person who speaks that is confused.
Hawa tunao wajibu, hatuwajibu Waislamu.
The one we are giving answers is not the Muslims.
Sasa tunajua Waislamu hawaelewi,
We know they don't understand.
ni watu wa mwilini.
There are people in the flesh.
Lakini tunazungumza habari ya watu ambao walioonja mambo ya roho,
But we are talking about the people who test the spirit of matters and they teach.
alafu wakafundisha, wakaaminiwa.
And they were believers.
Leo hii wanafundisha upumbavu.
And today, they are teaching foolishness.
Washindwe mara saba kwa jina la Yesu.
Let them fail 7 times in the name of Jesus.
Kama wameharibika, waache hiyo kazi ya kuhubiri.
If they have been destroyed, let them not preach.
Kazi ya kuhubiri sio yao, isha expire.
Preaching is not their work. It is expired.
Waende nyumbani wakalale.
Let them go home to sleep.
Kazi imewashinda.
They're not able to preach.
Ila mimi na wewe tunahubiri habari za Yesu.
But me and I, we are preaching gospel of Christ.
Tunahubiri habari za Yesu, tunahubiri habari za Mungu mkuu.
We are preaching about the might God.
4,
Number 4,
kuzaliwa kwa Yesu.
the birth of Jesus.
1:35 Luka.
Luke chapter 1 verse 35.
Luka 1:35 inasema, malaika akajibu akamwambia,
Luke chapter 1 verse 35. It says that the angel said,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
the Holy Spirit will come upon you, and the power of the one in the heaven will cover you like a shade.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa
Because of that, what will be born will be called the Holy, the Son of God.
kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tunaona hata Ayubu anazungumza nguvu zake, anazungumza habari ya roho, lakini hapa tunaona kwamba nguvu zake aliye juu zilimfunika Mariamu.
We see even Job talking about this power, about the Spirit. But here we see the power of the one in heaven who cover Mary.
Pia inaonyesha kuwepo kwa Mungu kulikuwa katika nafsi tatu.
Here to show the presence of God was in his spirit.
Kwenye Mathayo sura ya 3 mstari wa 16, wakati Yesu anabatizwa,
In Matthew chapter 3 verse 16, when Jesus was baptized, it says, and Jesus, when he was baptized,
inasema hivi, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunikia,
when he came out of the water, and the heaven opened for him, he saw the Holy Spirit of God.
akamwona Roho wa Mungu. Ikiwa Roho ni mojawapo ya nafsi ya Mungu,
And when Spirit is one of the God,
akishuka kama hua akija juu yake.
came like a dove upon him.
Mstari wa 17 unasema, natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Verse 17. And look, voice from heaven says, this is my beloved son, one I pleased with.
Uthibitisho pia wa utatu.
Was in confirmation of three Spirit.
Yesu akiwa anabatizwa kwa ajili ya kazi maalum kabla hajapandishwa nyikani, maandiko yanasema kwamba wakati anapanda kutoka majini, nafsi ya tatu ya Mungu ambayo ni Roho ikamfunika, ikatua juu yake.
When Jesus was baptized for the special task, before to go in the wilderness, Scripture says, when he was come out of the water, the third Spirit of God, which is Spirit, he came upon him.
Namba tatu, Baba anathibitisha kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye.
Number three, Father is confirming him that he is my beloved son. Hear him.
Bado hapo akili imetiwa giza.
You are still in the dark. You are still minded in dark.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Namba 5,
Number 5.
Yesu aliahidi habari ya Roho Mtakatifu.
Jesus promised about the Holy Spirit.
Yesu kabla hajaondoka aliahidi habari ya Roho Mtakatifu.
Jesus, before he ascended, he promised about the Holy Spirit.
Kwenye Yohana 14 mstari wa 16 hadi 17
In John 14, 16 to 17 verse, it says, and I will pray unto my Father, and he will give another assistant
inasema hivi, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
who will live with you in eternal life.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mliookoka, nyie mliomwamini Yesu, anasema bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Is a true spirit whom the world cannot receive because they can't see him or they don't understand him. But you who are born again, who believed in Jesus, but you know him, but he lives in you and he will be in you.
Yohana 15 mstari wa 26 na 27.
John 15, 16 up to verse 27.
15 26 27
John 15, verse 26 to 27.
anazungumzia habari ya Roho wa kweli
He says about the true spirit
ambaye anamshuhudia Kristo.
who is manifesting Jesus Christ.
Hallelujah.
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 Kwa hiyo ukisoma tu hata hapo
So if you read there,
anasema nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine.
said, I will pray unto my Father. He will give you another.
Kwa hiyo katika agizo kuu
So in the main ascending of God,
bado Yesu aliagiza kwamba waumini wabatizwe.
see, Jesus said, the believers should be baptized.
Kinamna gani?
How?
Mathayo 28 mstari wa 19.
Matthew 28 verse 19.
Biblia inasema vipi?
The Bible, what does the Bible say?
Inasemaje? 19 Mathayo. Agizo kuu la Yesu. Nendeni ulimwenguni mkahubiri nini?
Go to the world and preach the gospel to every creature who will believe
Ehe. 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 Nimechanganya maandiko. Nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, alafu mkiwabatiza
and baptize
kwa jina la Baba, Mwana na Roho.
the name of Father, Son, and the Holy Spirit.
Ashindwe anayekataa utatu wa Mungu.
Let him fail who reject the third three of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Utatu wa Mungu umejificha kwenye nafsi.
The Son of God is the Spirit.
Usipokuwa na uelewa na akili unachanganyikiwa.
If you have no mind, you will be confused.
Na mtu ambaye anayechanganyikiwa ni yule anayesema kuna miungu watatu.
And a confused man is what he said, there are three gods.
Sisi kama waumini tuliookoka na Mungu ametupatia akili, tuna Mungu mmoja tu katika utendaji wa aina tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
We as the believers who are born again, we have only one God in doing, in three doing. The Father God, and the Son, and the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu anasema wabatizeni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Jesus said, baptize them in the name of Father and the Holy and Son and the Holy Spirit.
Hapa najibu na yule anayesema hakuna utatu wa Mungu.
Here I'm answering the one who said there is no three sons of God.
Unapokataa hakuna utatu wa Mungu, unamkataa Roho
If you just reject the Holy Spirit of God and the Lord,
na unamkataa na Mwana, na unakataa kuja kwa Yesu.
and you reject to come to Jesus.
Maana Mungu alikuwa yuko peke yake
So, because God was all alone, and he was not revealed yet.
na alikuwa hajajifunua tangu kipindi hicho ambacho hata Musa hayupo.
From those time when Moses was not there.
Ndio wanataka kuturudisha kule kwenye agano ambalo linakuwa kuukuu.
So they want to take us back in those times in the Old Testament, which is outdated.
Nitafutie mmoja, nitafutie lile andiko la Waebrania linalosema kwamba tayari agano la kale linaanza kuwa kuukuu. Alafu ukishapata niambie, tutalisoma tena. Haleluya.
Hallelujah.
Ya mwisho tuangalie uungu wa Yesu.
The last one, let's see the glory, the glorious of God.
Kwanza ili usichanganyikiwe, tusome kwenye Kumbukumbu 10 Kumbukumbu 10:17
In order to be not confused, Deuteronomy 10:17.
inasema, kwa maana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa.
It says, for your God, He is the God of gods and the Lord of lords, a great God, a terrible God, which regards not person, no takes the words.
Huyo ni Mungu mkuu.
That is a mighty God.
Kwenye Kumbukumbu la Torati 10:17.
In the Deuteronomy 10:17, in Daniel 9 verse 4, I saw the Lord, my Lord, and I repented.
Danieli 9 mstari wa 4 anasema, nikamwona Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, e Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema
And I said, Oh Lord, a mighty God, who is terrible, who holds on promises and for the ones who loved and hold on his promise.
kwa wampendao na kuzishika amri zake. Tito
On Titus
2:13.
chapter 2 verse 3.
Tito 2:13
Titus verse 2 chapter 3.
Inasema hivi, tukilitazamia tumaini lenye baraka. Tito 2:13.
Amen. Looking for the blessed hope.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe,
Looking for the blessed hope and the glorious appearance of great God, a great God, and our Savior, Jesus, the one who gave his spirit for us in order to save us and all evil, and to sanctify people to be his people
wale walio na juhudi katika matendo mema.
who have effort in doing good.
Anasema Yesu Kristo Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
He says, Jesus Christ, a mighty God and our Savior.
Yesu ni Mungu mkuu, lakini pia ni Mwokozi na mkombozi wetu.
Jesus Christ is a mighty God, but also is our Savior, the Redeemer, our Redeemer.
Yaani mngejua mngemshangilia Bwana Yesu.
If you understand, you praise the Lord Jesus.
Kama mna wasiwasi msishangilie. Tujue tu mnashangilia Mungu, Mungu hata hamumjui. Lakini kama mnamjua kwamba Yesu ni nani,
If you know who is Jesus,
anakaa ndani yako,
He lives in you.
anaishi ndani yako.
He lives in you.
Timotheo 3:16 wa kwanza.
Timothy chapter 3:16. First Timothy.
Timotheo wa kwanza 3:16 inasema hivi, na bila shaka
Without hesitation,
siri ya utauwa ni kuu.
the secret of holiness is man.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, ajulikana kuwa na haki katika roho,
God was, and he was known with the promise in the spirit,
akaonekana na malaika,
and he was seen by the angels.
akahubiriwa ulimwenguni, akachukuliwa juu
He was preached in the world. He was took in heaven.
mbinguni. Ni nani huyo?
Who is that?
Huyo Mungu aliyedhihirishwa katika mwili ni nani?
The God who was manifested in the flesh. Who is that?
Ni nani kanisa?
Who is that?
Ni Yesu.
Church is Jesus.
Bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Without hesitation.
Mambo ya kimungu ni kuu.
The matters of God is mighty.
Ni mambo ambayo ya kiufunuo.
It's a matter of revelation.
Inasema Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika ulimwengu.
He said that God was manifested in the flesh, and he was new to the promises in the spirit, and he was seen by an angel, and he was preached in the world.
Hata leo tunahubiri habari zake.
Even today we are preaching his news.
Tunahubiri habari zake.
Even today we are preaching his news.
Watu wanaokoka, watu wanafunguliwa, watu wanapona, watu wanafufuliwa, watu wanawekwa huru, watu wanamjua Mungu, wanaomba wanaona majibu, wanaomba wana amani ya kutosha.
People are get saved. People get delivered. People, they are healed. People, they are just resurrected. People, they are just set free. People, they know God. And they pray and receive. And they pray in peace.
Ni kwa sababu Yesu ni Mungu mkuu, alidhihirishwa katika mwili na yuko ndani mwetu.
And because Jesus is a mighty God, he was revealed in the flesh, and he is in us.
Anadhihirisha amani yake, anadhihirisha furaha yake.
He was revealed in the and his happiness.
Yesu ni Mungu mkuu bila kupepesa pepesa.
Jesus is God, a mighty God, without hesitation.
Na hilo tunaliongea hadharani kwenye visiwa hivi vya Zanzibar.
And we speak it clearly In this Zanzibar Island that Jesus is God, Jesus is Lord, Jesus is a King, and I will be back to judge the whole world, because him, all judgment, he is in him.
ya kwamba Yesu ni Mungu, ya kwamba Yesu ni Bwana, ya kwamba Yesu ni mfalme na atarudi kuhukumu ulimwengu wote. Maana yeye hukumu yote amekabidhiwa. Na kipindi hicho cha kanisa, kipindi kile cha unyakuaji na kipindi kile cha utawala, jina la Bwana litakuwa moja.
In those time of the church, during the practice and those ruining, the name of God will be one.
Tutamtamalaki, tutamuinua, tutamshangilia.
We will see him. We will praise him. We will praise him alone.
Tumwangalie na Yohana, Ufunuo Yohana
Let's see John. The Revelation of John, chapter 1,
sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 18.
verse 12.
Ufunuo Yohana sura ya kwanza 12 hadi 18.
Revelation of Job, chapter 1, verse 12 to 18.
Biblia inasema hivi: nikageuka nione
The Bible says, I turned to see
ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba
the voice that spoke to me, and being turned, I saw seven golden candlesticks.
vya dhahabu,
Golden stick.
na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu
And in the midst of seven candlesticks, I saw unto Son of Man,
amevaa vazi lililofika miguuni
clothed with a garment down on his feet,
na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
and girt about the paps with golden girdle.
Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama iliyosuguliwa sana, kama kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
His head and his hair were white like wool, as the snow, and his eyes were as a flame of fire, and his feet like unto fine brass, as fire burned in a furnace, and his voice as the sound of many waters.
Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume.
And he had his right hand seven stars.
Nyota saba, mstari wa 16.
Yes, seven stars on his right hands.
Katika mkono wake wa kuume, na upanga
On his right hands. And the sharp sword
mkali wenye makali kuwili
with countenance
ulitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa
comes from his mouth, and his face like a shining sun for his power.
kwa nguvu zake. Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
And when I saw him, I bowed on his feet like a dead person.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
He put his hands, the right hand on me, saying, not be afraid. I'm the first one and the last one, and who is the last? And I was dead, and see I'm alive forevermore. And I have the keys of hell and death.
Shangilie Bwana Yesu.
Praise the Lord Jesus.
Ufunuo 22:16
Revelation 22:26.
inasema hivi: mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa.
It says, I, Jesus, I sent my angel to tell you these things in the church.
Mimi ndiye niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
I'm the one who conquered and the son of David, the shining morning star.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema mimi Yesu nimemtuma malaika wangu.
Say, I, Jesus, I sent my angel.
Ni nabii gani mwenye malaika wake?
Who prophet who was an angel?
Ni mtume gani mwenye malaika wake?
Who apostle who was an angel?
Manabii wote ambao wameshakuwepo, waonaji wote ambao wameshakuwepo, waamuzi wote ambao wameshakuwepo, wote wakiona malaika walikuwa wanashuka na wananyenyekea, na wakisujudu, yule malaika anawaambia, na mimi ni mjoli kama wewe,
All the prophets who have been there. All seers who have been there. All the judges. If they see angel and they bow down and bow. An angel said, I'm like you.
simama juu.
Wake up.
Lakini hana malaika wake.
But there's no an angel.
Anasema nitamtuma, Yesu anasema nitamtuma malaika wangu.
He said, Jesus said, I will send my angel.
Yesu ana malaika wake, anawatuma huko na huko kwa ajili ya kuwahudumia watakatifu.
Jesus has his angel. He sends everywhere in order to serve the saints.
Mungu peke yake ndio mwenye sifa, maana yeye ndiye muumbaji, ndiye aliyeumba malaika, ndiye aliyewafanya malaika, na ndio wajumbe anaowatuma kila mahali.
Only God who has the character, because he is the creator. The one who created an angel. He created an angel. And he's the one who sends them Jesus says, I will go back there.
Yeye Yesu anasema hivi, ninarudi huko, niko tayari huko, nitamtuma malaika wangu.
I am right there. I will send my angel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sifa ya kuwa na malaika, ukamtuma vile unavyotaka wewe,
The character of having an angel and sent him as you wish, It is only God.
ni Mungu peke yake. Na maandiko yanasema hivi, kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na tumefanyika kuwa wana, sisi tulioamini tumewekwa juu kuliko malaika, tumeinuliwa kuliko malaika.
And the scripture says, because we believe in Jesus Christ to be our Lord and our Savior of life, and we have been made the sons, we who are believers, we have uplifted than an angels. We have uplifted than an angels.
Na malaika ni walinzi wetu, wanatulinda, kwa sababu alifanyika mwili
And angels are our protectors, they protect us because he became a flesh in order to become a son,
ili afanyike mwana, ili na sisi tupate kuwa wana wa Mungu.
in order us to be the sons of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sifa zote hizi bado ukisoma Biblia, tutasoma hata mpaka saa 12.
The all characters. If you keep reading the Bible, there are so many scriptures talking about Jesus.
Maandiko yako mengi yanayozungumzia kwamba Yesu ni nani. Bado una wasiwasi.
Are you still doubting?
Anasema nalikuwa hai, nami nilikuwa nimekufa, lakini ni hai hata milele.
He said, I was alive and I was dead, but I'm still alive forevermore.
Nani aliyekufa akafufuka?
Who died and resurrected?
Mtume gani?
Which apostle?
Nabii gani aliyeshinda mauti?
Which prophet? Who conquered the death?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hao
Them who are confused,
waliochanganyikiwa waache kazi, wasije wakapata laana, wakaangamizwa.
let them retire. So they should not be cursed and be vanished.
Lakini sisi kama Wakristo ambao tuko hai, tuko kwenye visiwa hivi vya Zanzibar, tunahubiri injili ya kweli, na injili yetu ya kweli inasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ana sifa zote.
But are we as Christians who we are alive, we are on this Zanzibar island, we preach the true gospel, and our true gospel, it says Jesus is the Son of God. He has the all character.
Yesu ni Mungu, ana sifa zote.
Jesus is the Lord. He has all character.
Yesu ni kiongozi, ana sifa zote.
Jesus is the leader. He has the all character.
Ni mchungaji mkuu, ana sifa zote.
He our shepherd. He has all character.
Yeye ni kuhani, ana sifa zote.
He is our priest. He has all character.
Yeye ni mwalimu, ana sifa zote.
He is the teacher. He has all character.
Ana uwezo wa kufufua, ana sifa zote.
He can resurrect. He has all character.
Ameahidi kuja kutuchukua sisi, ili alipo yeye na sisi tuwepo.
He promised to come back, take us, so that where he is, we should be there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huyo ndiye tunayemwamini, ni Yesu wa Nazareti aliye hai, aliyezaliwa kwa makusudi ya Baba wa mbinguni.
That is the one we believe in. Is Jesus Christ of Nazareth, who was born for the purpose of God.
Huyo ndiye tunayemwabudu, ambaye aliuvaa mwili wa mwanadamu, akaishi sawa na wanadamu, akatembea na wanadamu, akaacha wanadamu, akavaa enzi yake na mamlaka, akapaa kwenda mbinguni.
That is the one we worship. The one who turned in the flesh and lived as a human being, walked with human being, and he left human being, and he put in his throne and ascended.
Atarudi tena, maana aliahidi kurudi tena kutuchukua.
He will come back because he promised to come back and take us.
Ni Yesu wa Nazareti, ni Mungu mwenye nguvu na uweza.
He is the Jesus of Nazareth. He is the God of might and power.
Mkristo, usiwe na shaka habari ya uwana wa Yesu, usiwe na shaka habari ya uungu wa Yesu.
And Christian, be doubt of the sons of Jesus. Don't be doubt of grosses of Jesus.
Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai
Jesus Christ of Nazareth, who is alive, he is a mighty God.
ni Mungu mkuu, na sisi wa Kristo lazima tuiamini Biblia,
And we Christians, we must believe the Bible.
tuamini neno la Mungu, tusiamini maneno ya watu.
We should believe the word of God. Let us not believe words of people.
Wakizungumza maneno mengi, watuletee maandiko yanayothibitisha.
When they speak a lot of words, let them bring scriptures that confirms.
Lakini maandiko yaliyo mengi ambayo hatuwezi kuyamaliza leo, Yesu Kristo ni Mungu,
But many scriptures which we cannot finish them today. Jesus is God.
ni mwana wa Mungu.
Is the Son of God.
Hilo lipo milele na milele.
That is how it is. Forever and for always.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo hii EAGT uwanja wa ndege tunatangaza ya kwamba wanaokanusha kwamba Yesu si mwana wa Mungu, wanaokanusha habari ya utendaji wa nafsi tatu za Mungu,
EAGT Airport, we are announcing those who are opposing that Jesus is not a son of God, those who are opposing about the three spirits of the God, we are saying Jesus is God, He is the Son of God,
sisi kauli yetu tunasema hivi: Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, na Mungu ametenda kazi yake kwenye maeneo makuu matatu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
and God has made his work in three sets, in the Son, and the Holy Spirit.
Na hilo halipingiki.
And that should not be opposed.
Liko kimaandiko waziwazi.
It is open in the scriptures.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
EAGT uwanja wa ndege tuko salama.
EAGT Airport, we are safe.
Nasema kwamba tuko salama.
We are safe.
Ninasema kwamba tuko salama.
We are safe.
Ninasema kwamba tuko salama.
We are safe.
Kuna nyimbo ya Teji inasema kwamba mteteeni Yesu.
There is a song from Kenya says, fight for the Jesus.
Leo ndio naanza kupata maana yake.
Today I'm getting the meaning.
Tutamtetea Yesu anapotukanwa.
We are fighting for the Jesus when he is the person who is against God.
Mtu anapomtukana asiyemjua Mungu, huyo hatushughuliki naye.
Oh, he doesn't know him.
Ila anayemjua Mungu anataka kuichafua Biblia, amchafue Yesu Kristo.
But the person who knows God and they want to defy the Bible and defy Jesus, who we are alive, we will fight against Jesus.
Tulio hai lazima tumtetee. Lazima tumtetee.
We will fight against Jesus.
Lazima tumtetee.
We will fight against Jesus.
Hata kama Biblia haitakuwepo tena, lakini Yesu ni Mungu.
Even if the Bible not be there, but Jesus is God.
Yesu ni Mungu.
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 Jesus is God.
Na ametuagiza tukawabatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
And he has sent us to baptize people for the name of Father, the Son, and the Holy Spirit.
Agizo lake halipingiki.
There is a command. Nobody will oppose it.
Waliochoka watoke wasihubiri Injili.
Those who are tired, let get out and not preach the gospel.
Tulio hai tupo tunahubiri Injili ya kweli.
Those who are alive, we will preach the true gospel.
Yesu Kristo ni Mungu na ni Bwana wa Mungu.
Jesus Christ is God and the Son of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Inamisha kichwa chako hapo, mshukuru Mungu.
Then bow your head.
Mwambie Bwana Yesu asante.
Thank God. Say Jesus, thank you.
Mwambie Yesu asante kwa sababu nimemjua Yesu, nimemjua Yesu vizuri.
Tell Jesus, thank you. Because I view you, Jesus Christ, well.
Siwezi kuhubiriwa tena mambo ambayo ni ya uongo.
I will not be preaching the four things.
Lakini kuanzia leo, kwa maandiko haya ambayo nimeyathibitisha, kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, hakuna wa kunitoa.
But from today, according to the scriptures which have confirmed it, from the Old Testament up to New Testament, nobody will take me out.
Na mimi nitakuwa mmoja wapo wa Injili.
I will be the one to preach gospel.
Nitaihubiri kweli halisi ya neno la Mungu.
I will preach the true gospel.
Sitaficha kitu wala kuchukuliwa na mafundisho ya uongo.
I will not hide anything or to be taken, but false teachings.
Bali leo nimepata ufahamu ya kama kanisa, kama watumishi wa Mungu, tumetamka hadharani ya kwamba hilo halipingiki.
But today, I've got understanding as the church, as servants of God, we are announcing that we are not opposing Jesus Christ of Nazareth is the mighty God.
Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ni Mungu mkuu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
For from beginning, in the beginning of the Word, and the Word, he was with God, and the Word was God.
Huyo neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu.
That Word became flesh, and he lived with us, and we see the glorious.
Tutabakia hapo.
We will remain there.
Mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya kunipa akili.
Tell Jesus, thank you for your faithfulness.
Asante kwa ajili ya kunipa maarifa.
Thank you for giving me knowledge.
Asante kwa ajili ya kunipa ujuzi.
Thank you for giving me skills.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi naomba tusimame tena.
Let's stand up.
Tusimame juu.
Let's stand up.
Hapo ulipo hebu simama.
Right there you are, stand up.
Nyosha mikono yako nikuombee.
Rise up your hand and let me pray for you.
Nikuombee. Nataka nikwambie hutachukuliwa na upepo wao wote.
You will never taken by the false teachings.
Na sisi kama wachungaji ni kunyosha maneno.
We as pastors, we should correct the words.
Hatuwezi kukaa kwenye maneno ambayo hayafai alafu tunakaa tu.
We cannot stay on the false words.
Ni lazima tunyoshe mstari ulionyooka.
We should make it clear.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Baba wa mbinguni kwa ajili ya watu hawa ambao Mungu amesikia ujumbe huu siku hii ya leo.
Father, in the name of Jesus, I pray for these people. The ones who have heard this message today,
Ninajua ya kwamba walikuwa wanakuamini kwa viwango vingi, na hata leo wamezidisha kukuamini Yesu, kwamba wewe Yesu sio wa kawaida, wewe ni mwana wa Mungu wa kweli, lakini pia ni Mungu wa kweli, lakini pia ni Mwokozi wa kweli, lakini pia ni nabii wa kweli, lakini pia ni mchungaji mkuu wa kweli.
I knew they believed you in it. Even today they believed you more. That you, Jesus, you are not normal. You are the true Son of God. But also you are true God. But also you are true Savior. But also you are true prophet. But also you are man shepherd.
Wewe unaishi milele na milele.
You are alive. Everlasting life.
Ulikufa kwa ajili yetu, ukafufuka kwa ajili ya kutudhihirishia ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida, lakini tena ukapaa kwenda mbinguni, na hata sasa uko mbinguni unatuangalia mahali hapa, na kwa sababu uko katika roho, uko mahali hapa kwa watu wako.
You died for us. You were resurrected in order to manifest that you are not such person. But again, you ascended to go in heaven. Even today, you are in heaven. You are watching us in here. Because you are in a spirit. You are here into people.
Yesu, tunakuabudu, tunakutukuza Yesu, tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Yesu.
Jesus, we worship you. We will lift you up. We praise you. We praise you.
Ni nani aliye kama wewe?
Who is like you, Jesus?
Nani wa kufananishwa na wewe?
Who to be compared like you?
Nani wa kulinganishwa na wewe?
Who to be like you?
Mungu wa pekee, Bwana wetu, uliyetoa uhai wako Ukafa msalabani kwa ajili yetu ili tukombolewe, ili tuwekwe huru.
Oh, the only God, our Lord, who gives you a You died on the cross for us, in order to save us, in order to be delivered.
Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni Mfalme, hakika wewe ni Mungu unayetupatia akili, unayetupatia ufahamu, unayetupatia uadilifu, unayetupatia ustadi, unayetupatia hekima, unayetupatia maarifa kila itwapo leo.
Oh, you are sure God. You are sure Lord. You are sure King. You are God who gives us mind, who gives us understanding, who gives us the intelligence, who gives us the strength, who gives us wisdom, who gives us knowledge. Every day.
Bwana, hulali wala usinzii kwa ajili yetu.
You not sleep. You not tired because of us.
Iwe hivyo kwa kanisa lako, iwe hivyo kwa kanisa lako.
Oh, it's for your church. Let it be there for your church.
Baba wa mbinguni, wajaze maarifa, wajaze ufahamu, wajaze akili, wajaze uelewa.
Oh, Father in heaven. Oh, give knowledge. Put them knowledge. Give them mind. Give them understanding.
Roho wako Mtakatifu afundishaye, Bwana Mtakatifu wa Israeli, omba Bwana akatawale kanisa lako, atawale kanisa lako, atawale ufahamu wa watu wako katika jina la Yesu Kristo.
Oh, you are Holy Spirit. Oh, who teach. We pray, God. Oh, ruin the church. Ruin your church. Ruin your church. In the name of Jesus.
Tutembee kifua mbele bila kunyamazishwa na mbinu za kipepo na mbinu za kiadui, hazina nafasi.
Oh, what to us? Oh, without big shut our mouth. With the false evils. With the evil technical. There's no chance.
Hata kama shetani anafanya kampeni kwa ajili ya wale wahubiri wakubwa ambao tulikuwa tunawaona na tulikuwa tunawaamini, lakini wakakaa vibaya, shetani akapata nafasi akawaingia.
Even if devil is it trying for the big preachers who we believe, we saw them and we believed in them, but they are going against it and devil got the chance and entered this.
Leo hii wanasimama kwenye media, wanafundisha upotofu, wanafundisha maneno ya uongo, wanafundisha upuzi kwa jina la Yesu.
Today they stand on the videos and teaching false teachings. They teach false words. They teach nonsense in the name of Jesus.
Hatuwezi kuchukuliana nao, maana Yesu tunakujua, tunakufahamu, ulijitambulisha kwetu.
Oh, we not go with them because Jesus, we know you. We understand you. You manifest in us.
Baba wa mbinguni, wewe Yesu Kristo ni Mungu mkuu na ni Mwokozi wetu.
Oh, Father in heaven, you Jesus Christ, you are mighty God. You are our Savior.
Haleluya, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. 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 In the name of Jesus Christ, I thank you, God.
Ninakushukuru Mungu, ninakuinua Mfalme, ninakutukuza Jehova.
I praise you, King. I glorify you, Jehovah.
Wewe upo Bwana na uko mahali hapa.
Oh, you are God. You are here.
Ninaomba ujumbe huu Bwana, ninaomba ujumbe huu Bwana kupitia media ya Alpha Dream Media.
I pray this message, Lord. I pray this message, Lord. Oh, through the media. Alpha Dream Media.
Ninaomba Bwana ulimwengu huu ukajue ya kwamba wewe ni Bwana, ni Mungu na ni Mfalme.
I pray, God, the world should know you are Lord, you are God, and you are the King.
Katika jina la Yesu Kristo ninaomba Mungu wa milele, hata hii video ikaende mbali na ikawakuta watu wenye uhitaji wa kumjua Mungu wa kweli, ya kwamba ni Yesu wa Nazareti, ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye mng'aro, ni Mungu mwenye utaji mkubwa.
In the name of Jesus Christ, I pray that God, oh, for this video should go viral and found the people needy to know true God, that is Jesus of Nazareth. Is a mighty God, is the power of God, is the God God, is the worship of God.
Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana Yesu, maana tangazo hili litawafikia watu wengi na watamjua Yesu wao, watatembea kifua mbele ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa utukufu mkuu wa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
In the mighty name of Jesus, we thank you, Lord Jesus, oh, for this message. We reach many people and they will know Jesus. They will walk confidently that Jesus is Lord and our at the sake of their life. And for the great glory of Father, Son, and the Holy Spirit.
Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, kwa jina la Yesu.
Jesus is God. Jesus is God. In the name of Jesus.
Amen.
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 Shangilie Bwana kwa makofi mengi.
Praise the Lord Jesus.
Shangilie Bwana kwa makofi tena.
Praise the Lord Jesus for your hands.
Shangilie Bwana kwa makofi tena.
Praise the Lord Jesus again.
Katika jina la Yesu wa Nazareth.
In the name of Jesus of Nazareth.
Tangazo hilo limepita.
This is an announcement gone.
Tumia hayo maandiko kusoma, wajulishe watu wengine, andika hata kwenye mtandao, julisha ulimwengu
Use those scriptures to read. Inform other people. Write in the social media. Let the world know
ya kwamba Yesu ni Mungu.
that Jesus is God.